Hello guys, ni Maggie tena hapa. It's your girl Maggie na I'm here guys kwa brief kiasi. Na guys, it has been a long way, but before you watch this video, please like the video, subscribe to my channel, to my YouTube channel at Maggy's Show. Kwa wale wenye wamesubscribe na wanawatchingi what I'm going through, thanks again. Na we shall go. Okay guys, imekuwa tough week kwangu sana. Last mliniona I think on Sunday ndo ilikuwa mwisho kuniona tukienda kwa my mom. So kumbe vile tulienda kwa my mom, hiyo siku ndo nilisikia aliepa. So sijui aliepa jua nini, but guys, venye unaniona hapa ni kutafuta tu mamangu sahi. Nilienda kwa my sister, tulikuwa na Josephine. So Josephine alinishow madhe alipotea. Sasa mi siwezi jua the reason why, but alinishow hiyo siku alienda tu. Sasa sijui ni nini zilimkujia tu akapotea tu hivyo. So guys, tulienda, tumekuwa tukimtafuta for the past one week kutoka Sunday nimekuwa tukimtafuta. That's why hata mjakuwa mkiniona vile, but hata sometimes mmekuwa mkiniona, but si ati na feel poa, ni ile kutafuta madhe. So imekuwa ni hard week na tough moments kwangu na Josephine juu sahi she's my sister. So inabidi tu we work out things together, tujue venye tutasaidia madhe. Alafu pia guys, venye mamangu anaendelea sahi si kitu yenye like nataka tu social media yote ione vitu zote tuna undergo. So for now sitakuwa na post videos ya kuonyesha venye tunatafuta madhe ama anything concerning about my mom. Itakuwa confidential for now, but siku yenye tutakuja kumpata, until hiyo siku yenye tutakuja kumpata. Saa hii sitakuwa naeka mpaka hii duration yote yenye madhe amepotea mpaka hiyo wakati Mungu akituonekania tumpate siku moja, ndio mtakuja kutuona tena kwa screen. But saa hii naye sitakuwa na post videos juu pia kuna some people wenye wako na, mnajua tu, wenye wako na ubaya na sisi. So like wakiona hivyo kuna evil things wanafikiria kwa akili yao. That's why najaribu hata ni avoid mambo mob sana. So sitakuwa na post videos, mtaniona nimetulia kidogo, but itakuwa kupenda kwangu, itakuwa tu kwa kusaka madhe tu hivyo hivyo mpaka tumpate. So tukimpata tutakuja tutawaambia, na tutakuja tuambie what next. But sahii wacha tu tumtafute tafute venye tunaweza mpata.
Yes, fans wa Maggie, I hope mko poa. So this is what I think Maggie amewambia kila kitu. Na hii ni kitu yenye tuliona iko better. Najua kuna wengi wengine wamekuwa kini DM, wengine wamekuwa nishaona ma comments zenu hapo mkisema tuweke hii kitu ikuwe siri cause kuna wenye wanatu watch, our enemies yani wanatuandama hapa na hapa ndio wajue penye tutampata huyo madhe. But bado tuko kwa njia, bado tunatafuta mama na najua tutampata very soon, tutampata. Hatujachoka bado, tunamtafuta. So vile Maggie amewambia hii video nitakuwa ya mwisho kuweka kwa YouTube. Hizo mpaka siku yenye huyo madhe atapatikana ndio sasa tutafanya video. But for now guys, msione vibaya, mkiona hampati update ya Maggie kusema mbona Maggie, mchill tu, yuko jikoni inacook, tutawaletea everything.
Once tumempata madhe na najua ako salama popote alipo. But for now naomba msubscribe tu kwa msupport Maggie, subscribe, fikeni tufike 1K subscribers na msichoke kutuombea tuweze kupata huyo madhe. Mliona alisha meet huyo Josephine sister yake na wakaungana wakaweza kutafuta madhe pamoja. Pia mimi niliwaambia nilitafuta ule Josephine auntie. Ile siku nilitoka kwa ule msichana sister yake sasa, sister yake Maggie. Vile nilitoka huko nilimwambia naenda kwa auntie kutafuta ule auntie anaitwa Josephine. Nilienda kwake yeye pia saizi ako kwa njia, ako kwa hiyo harakati ya kutafuta mama Maggie, but very soon tumuombee atapatikana na tutashukuru Mungu once tumempata, na once tumempata tutawapea update, tutafanya video pamoja na huyo mama. Kuna jambo kuambia? Kwa sana.
Niko sawa.
So let's meet in the next udaku, but Maggie atawaletea udaku zingine apart from here. Okay, stay tuned. Si lazima waletee udaku ya about madhe, atawaletea udaku zingine zina come from tomorrow. So msubscribe, turn on notification bell ya Maggie na pia mshare hii video yake aweze kufikisha 1K subscribers. Asanteni guys.